Kitu pekee yake ambacho Suleiman Hemed au Hemed Suleiman Morocco ambacho anaweza kakiongeza kwenye kikosi cha Simba, maybe ni utofauti. Anaweza akaja na utofauti kutoka the way ambavyo Fadlu Davids alivyokuwa anaipanga timu yake na the way ambavyo Hemed Suleiman Morocco anaweza akaipanga timu yake. Hicho ndio kitu pekee yake ambacho nahisi kinaweza ikawepo kwenye kikosi cha Simba hii leo. Si amini kwamba kwenye hizi training session alizozipata walau mbili tatu alizozipata kuna kitu ambacho atakibadilisha kutoka the way ambavyo Simba Sports Club ilikuwa imeandaliwa na Fadlu Davids kwenye session kadhaa za mazoezi zilizopita huko nyuma. So kama kuna kitu cha tofauti ni upangaji wa kikosi, kwamba yeye anaweza akaopti kwenda na wachezaji wa aina fulani tofauti na wale ambao Fadlu Davids alikuwa ameopti au anaopti kwenda nao, lakini yeye akaendana na wachezaji wa aina nyingine au wachezaji wengine. Lakini kimbinu sioni Simba ikiwa tofauti na ile ambayo ilikuwa chini ya Fadlu Davids. Training session tatu hazitoshi kufanya Simba ikabadilika kimuundo, kimbinu kutoka the way ambavyo walivyokuwa wakicheza wakiwa na Fadlu Davids. Ni uhalisia, Fountain Gate wana wachezaji 14 wa kikosi cha timu kubwa na wana wachezaji 10 wa kikosi kutoka kikosi cha timu B au timu ya vijana. Maana yake wana wachezaji 24, but at the same time kuna wachezaji ambao ni majeruhi ambao hawatakuwa wakipatikana kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Fountain Gate wapo kwenye crisis kuelekea kwenye mchezo wa leo. Though mpira wa miguu ni mchezo ambao unaweza ukaja na surprising package, but I don't expect kwamba watakuwa na kitu kikubwa sana wanachoweza kukifanya dhidi ya Simba kulinganisha na situation hii ambayo wao wanaipitia kwa sasa hivi. So sio mind game, ni uhalisia ambao wamekumbana nao. Binafsi naamini mpira wetu wa Tanzania bado una matatizo mengi sana kwa kiwango ambacho ni aibu. Yaani ligi inaenda kuanza, kuna timu ambayo haijakamilisha usajili wake. Kuna baadhi ya wachezaji wake wanakosekana kwa sababu ya hawajakuwa licensed kucheza kwenye huo mchezo au hawajawa permitted kucheza kwenye huo mchezo. A ni kwa sababu ya uongozi dhaifu wa Fountain Gate, wameshindwa kuplay part yao kama viongozi. Lakini B ni kwa sababu shirikisho la mpira nchini Tanzania wameshindwa kuwasaidia Fountain Gate walao kwa kuwaombea excuse waweze kusajili wachezaji na kuwafanya wawe valid, kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ambayo zinaweza zikatokea sababu ambazo ni natural factors, yani zinatokea sababu ambazo hazizuiliki. Walifanya makosa, wameadhibiwa, lakini kuna engo ambayo tunapaswa kuulinda, ile hadhi ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo ambao ni wa kiungwana. So kama ni mchezo ambao ni wa kiungwana, kuna room ya ubinadamu hapa. Fountain Gate wamekumbwa na matatizo na tunahitaji kuona ligi yetu inakuwa bora. TFF walipaswa kuwaombea Fountain Gate kwa FIFA, jamani, hii ni timu inayoshiriki ligi kuu. Walifanya makosa haya na haya, lakini wako clean. Walao tupeni hata siku mbili tatu specifically kwa ajili ya Fountain Gate waweze kupata vibali vya wachezaji wao ili na wao washiriki ligi. FIFA wanahimiza mpira kuchezwa. Sasa kama FIFA wanahimiza mpira kuchezwa, kwa nini leo Fountain Gate waingie uwanjani wakiwa na wachezaji ambao wanaifanya ligi kuonekana dhaifu na haiko serious? So TFF walipaswa kuwasaidia, well and good. Tayari wameshakosea Fountain Gate baada ya kushindwa kudeliver matakwa ambayo walipaswa kuyadeliver in time. Sasa baada ya kushindwa kudeliver kwa sababu tunasimamia mpira kuchezwa, my game is fair play. Fair play inapaswa kuanzia nje ya uwanja. Walikosea, wameadhibiwa, adhabu imemalizika, ule ubinadamu sasa utake place. Hawa watu ni timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, wanapaswa kuwa competitor wazuri. Sasa watakuwa vipi competitor wazuri ikiwa hawana wachezaji ambao ni competitive? Wanaenda kuchukua wachezaji vijana 10 kwenye kikosi cha vijana. Well, wanaweza kuwa ni well talented, wanaweza kuwa ni wachezaji ambao wanaweza wakadeliver kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha kuwa na timu yenye ushindani uwanjani, but who knows, nani anaweza kagarantii hichi kitu? So baada ya Fountain Gate kuwa wamekosewa, baba wa mpira TFF walipaswa kuingia kati na kuwasaidia walau kwa kuwaombea kwa FIFA. Inawezekana waliwaombea, lakini FIFA wakaendelea kusimika. Walipaswa kutoa taarifa, jamani, tumefanya jitihada hii na hii na hii, lakini majibu kutoka FIFA ni haya hapa, na hii ni kutokana na hili na hili ambalo limefanywa na Fountain Gate. Tungeweza kuelewa. Leo hii zimeanza kuandikwa makala za kijinga ambazo zinaonyesha kwamba Simba wanapendelewa kupangiwa na Fountain Gate, kitu ambacho akiingia akilini. Sio Simba ambao walioenda kusema TFF au FIFA wawafungie hawa Fountain Gate wasiwe na wachezaji ambao wako permitted kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini anatoka mtu from nowhere kwa sababu tu ana uhuru wa kuandika anachojisikia kuandika, anaandika kwamba ni upendeleo kwa Simba. Kwa hiyo Fountain Gate hawakupaswa kucheza ligi kuu Tanzania bara. Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kawaida sana, na nina hofu sana, yani binafsi na hofu utakuwa ni mchezo wa kwanza ambao hautakuwa na mvuto kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambayo imechezwa, kwa sababu I do expect tutakuwa na upande mmoja bora sana na upande mwingine ambao hautakuwa bora. So I don't expect any kind of competition kwenye mchezo wa leo.